Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media mjini Norvege, tunakaribisha kwenye makala Amani Leo yanamulika mechi ya Jumapili Januari 27 kati ya timu la Nazi Jagwa na lile la Moba Sport kwenye uwanja wa Mulolo mjini Kirungu. Kwa majina naitwa Isidore Kashulu nawaletea makala hayo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Timu kubwa ndani mwa tarafa ya Moba, Moba Sport lalazwa magoli 2-1 na timu la Nazi Jagwa katika mchezo wao wa siku hii ya Jumapili Januari 27. Wachezaji wa timu la Nazi Jagwa wamesema kuridhiwa kwa kuilaza magoli 2-1 timu la Moba Sport.
Mchezo wetu wa leo kwa mzuri, jua ni tujipashia moyo kufuatana na timu ya Moba Sport. Moba Sport ni timu yenyewe iko ganya huko tu kumoba, me tunajitahidi kwa nguvu yetu yote na idaa yetu yote kabumbu yetu tucheze na sisi leo tumuganye machi.
Ijapo magoli hayo, kocha wa timu la Nazi Jagwa amekiri kwamba bado timu la Moba Sport ni timu kubwa ndani mwa tarafa ya Moba, ila wamefaulu kulilaza magoli 2-1.
Leo sisi tunaganye parce que tulionyesha ni 90 minutes itajije. Moba Sport ni equipe haina jina, me tunacheza na bajoueur, me hatutacheza na jina.
Lakini
Parce que matimu mingi naogopaka jina Moba Sport. Mais sitaogopa jina, sisi tunacheza na bajoueur.
Lakini unaweza kuamini kwamba ni timu kubwa katika tarafa ya Moba.
Moba Sport ndio naitika kama ni timu kubwa, lakini 2009, 2019 ni timu yenyewe tunaichange kwa pena, tunachange palmarès. Ni timu kubwa na inaitika, lakini haitafika tena mko nasi Jagwa.
Unapongeza nini kwa wachezaji wenu?
Wachezaji wetu tunapongeza kama banaangusha ni tembo wa Moba, leo wanamgeuza leo. Courage kwa bajoueur wetu, courage kwa mambre na wote wenye kutusupport. Tunawapigia accent parce que tunaonesha kama tuko mkitu kimoja kwa kuchanger. Mapera Moba Sport.
Upande wao wachezaji wa timu la Moba Sport wamesema kutotishwa hata na timu lolote lile ndani mwa tarafa ya Moba, ingawa timu la Nazi Jagwa limeilaza magoli 2-1.
Mimi naweza kuambia mashabiki wetu wa timu la Moba Sport wasio na wasiwasi. Moba Sport ni timu kubwa hapa kwetu tarafa Moba, tarafa ni Moba. Muda wote, dakika yote tutaenda cheza ligi kuu, sio na wasiwasi.
Na vijana wanaamua kujituma sana, mazoezi asubuhi, jioni, na viongozi wanazidi kutupa nguvu, na ndio maana tunaendelea hivi.
Na unapokuwa unafanya mazoezi unafaidika nini ili uweze kujipa moyo wa kufanya mazoezi?
Kwa sasa hivi hatusumbuki na kitu chochote, chakula tunapata, kila kitu ambacho tunachohitajika tunakipata.
Na familia yako imeendelea?
Taratibu ndio nayo inatamani kuhusu mpira ambao tunaocheza kwenye tarafa ya Moba.
Na mafunzo yenu ama mazoezi yenu kimichezo mnaifanya saa ngapi zaidi kwa siku?
Mara nyingi tunaifanya asubuhi na jioni.
Tuambia nini ja timu la Moba Sport?
Ni timu nzuri sana, mimi mwenyewe naipenda kwa sababu inajituma kufanya kazi na inaweza ile kazi yao ambayo inategemea kufanya ndio yenyewe inaendelea kufanya kwa sasa.
Ndio yenyewe unaendelea kufanya kwa sasa. Na tutarajie nini kwa awamu hii ya pili ya michezo yenu? Awamu ya kwanza imemalizika na mumeweza kuchukua nafasi ya kwanza, pengine mtafaulu ili muweze kwenda kwenye ubingwa wa jimbo.
Ndiyo, tunategemea Mungu kwa sababu sisi tunamtanguliza Mungu kwanza. Ndio Mungu tukimwomba Mungu na yeye tukitokana na majibu anaweza akatusaidia.
Katibu mkuu wa timu la Moba Sport Theophile Museka amethibitisha timu lao litaendelea kufanya vyema katika michezo hiyo ya kuwania nafasi ya kushiriki mitihani ya kandanda bingwa wa jimbo la Tanganyika kwa msimu huu wa 2019. Katibu huyo amesema timu la Moba Sport ndo lipo kwenye nafasi ya kwanza toka sehemu hiyo ya kwanza ya michezo hadi sehemu hii ya pili ya michezo ndani mwa tarafa ya Moba.
Tuko hapa kwa uwanja leo kwa ajili ya kupambana na Nazis Jagwa, match retour, deuxième match yetu ya retour. Et tuko tu tunajure ku victoire parce que match hayaisha, baisha kumarquer 1-0, mais tuko najikaza tutaégaliser na tutaforcer tu tumarquer tuwine juu victoire kwetu ndio principe yetu. Goli inaingia zamani, nimekwambia kabla sijamaliza maneno yangu na goli imeingia.
Tayari.
Hivi sasa mnakomboa, unafurahi ama unasema nini?
Bon, sijafurahi sababu timu la Moba Sport hapa tarafa ya Moba ni timu ya mavictoire. Tutayaza tuna bia victoire.
Bia victoire, una imani gani hapa?
Bon, nina imani kwa sababu nimeijua timu langu hapa tarafani Moba.
Unaijua timu lako lina mchezo mzuri, inafanya vyema.
Ndio, timu yangu nimeikubali kabisa.
Mojawapo wa watazamaji wa mechi hiyo kati ya Nazis Jaguar na Moba Sport nao wamesema.
Naona kwa sababu mchezo wa Moba Sport na Nazis Jaguar, tukiangalia nyuma ya Moba Sport kuko feki sana. Alo tukiangalia kuhusu kuchezaji wa Nazis, antuka vraiment occasion Nazis iko nayo, ni kusema kama possession kidogo inawezekana kuwa kungambo ya Nazis, kwa sababu tukiangalia maoccasion iko mingi kungambo yake.
Mchezo wa leo kabisa unaonekana kuwa mchezo wa maajabu, kwa sababu kadiri mchezo uko mkuendelea, inaonekana kwamba Nazis Jaguar itakuwa mara yake ya kwanza kumupiga Moba Sport ambaye ni kinara kikubwa katika tarafa yetu.
Jaguar nadhani mbali na Nazis Jaguar, Moba Sport akaenda kuwapiga matimu mengine, au pengine kwa mchezo huu itakuwa wasiwasi.
Mchezo huu kabisa unaonekana kuwa wasiwasi kwa sababu vitu vyenye vinatendeka ni mara ya kwanza tangu Moba Sport aweko na tangu Nazis Jaguar aweko.
Mchezo ni mzuri hapa sasa, wako hapo stare, tunatarajia mwisho wa filimbi ya mwisho nani atakuwa mshindi kwa hii match ya leo.
Muda mfupi nimezungumza na mkuu wa shirikisho la kandanda ndani mwa tarafa ya Moba, Mushamina Numbi, kujua vipi michezo hiyo ya kutafuta nafasi ya kuchezea mitihani ya bingwa jimbo la Tanganyika kwa msimu huu wa 2019 imeanza na inaendeleaje ndani mwa tarafa ya Moba. Alikuwa na haya ya kusema.
Michezo inaendelea vizuri. Nafikiri tuko kwenye awamu ya marudilio na awamu ya mwanzo imeisha, mechi zote zimepangwa zimechezwa. Nafikiri timu zote zinaendelea vizuri, hakuna fujo, hatujakuwa na tatizo lolote ambalo linaweza kuweka hasara kwenye mipango na kalendari tunayoenda nayo.
Na kalendari mnazo, Bwana Mshamina Numbi, una kama president wa kandanda katika tarafa ya Moba, unadhani kwamba mtakwenda kwenye ubingwa wa jimbo la Tanganyika msimu huu?
Ndivyo, ni kawaida. Kwanza tuna bingwa mtetezi anayoshikilia kikombe hicho ni timu la hapa nyumbani hiyo ya Moba Sport, na baada ya hiyo tunaweza kupeleka matimu tatu ya kutoka hapa nyumbani kwenye kwenda kuwania ubingwa wa jimboni.
Na kimichezo, kimandalizi, kifedha, kivifaa, nyinyi mnapata wapi vitu hivyo ili muweze kupanga matimu yenu ya hapa kwenda kuwakilisha huko jimboni?
Hapo ndio matatizo makubwa inapokuwa. Tuko katika michezo, kila timu inatafuta kivyake wakati huu, lakini kama siku zinakaribia za kuondoka, inakuwa ni kusaidiana kutafuta hapa na pale, tukiomba kwenye wafadhili fulani fulani na wanatusaidia na ndio inatupatia nguvu ya kuondoka.
Kama
Lakini kipesa kabisa inatupatia matatizo makubwa.
Shauri gani mnakuwa mnawatolea kila mara haya matimu ya kandanda kuweza kuheshimu pengine kalenda yenu ya michezo? Nini mashauri yenu kwa timu zote ziliopo?
Mashauri tunaowapa kila wakati ni kushikilia mchezo kama sio mizaa, ni kujiandaa vilivyo, hata na mipango na sheria zote wanayo kwenye vitabu, wanajua nini la kufanya, na sisi kila mara tunawakumbusha kuambia kama wajinoe vilivyo. Mchezo ni kazi nzuri kabisa, baada ya kuwa kuongoza vijana kwa nafasi moja, lakini na faida yake, ili kila timu ijiweke tayari, ijinoe, ijiendelee kupanga vijana vizuri.
Kama president wa soka hapa, una ujumbe gani hasa kwa matimu zote zilio hapa kuendelea kimichezo?
Naomba matimu zote kushirikia taratibu ya mchezo unavyokuwa. Mchezo kuna kuwina ama kuwinwa ama kutoka sare. Kwa hiyo kila timu ibakie taratibu, ijinoe vyema hivi timu tatu, yaani mbili itakayosindikiza hiyo timu bingwa, zikuwe tayari kwenda kuwania ubingwa na tutetee vilivyo na tulete kombe hapa nyumbani.
Nikirudi kwake Teofil Museka, katibu mkuu wa timu hilo la Moba Sport, ameitisha kuanzia wazamini, mashabiki na watu wote ndani mwa tarafa ya Moba kuliunga mkono timu la Moba Sport ili liendelee kufanya vyema kwa kuipa nafasi nzuri tarafa ya Moba kwa michezo ya kandanda.
Timu la Moba Sport inaendelea mazoezi kama kawaida, ni mipango hapa tayari tuko wa kwanza, tunakuwa naona ni sura tu ya marathon ama mzunguko wa province.
Tunaona subiria tu kwa hapa, hatuna tena wasi.
Na ni kwa hayo na mimi natimisha makala Amani Leo yaliyomulika mechi kati ya Nazis Jaguar na Moba Sport, nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Biorogane na wote waliosikiliza makala hayo. Naitwa Isidore Kashulo Kalombe, niliwaletea makala hayo kutoka Moba, jimboni Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, nasema kwaheri kwa sasa.